Ndani ya wodi za hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga jijini Kisumu, wagonjwa wameachiwa jukumu la kujichunga. Mgonjwa huyu akiwa hana hata uwezo wa kuvuta pumzi, asijua aende wapi kukiwa hakuna shughuli za kutoa huduma ya afya zinazoendelea hapa.
Nilikuwa nagonjeka tumbo, nikaenda kwa upasuaji, wakanishona, alafu tangu nishonwe niko tu hivi.
Nishakawia hapa, matibabu bado sijapata hadi wa leo, lakini hakuna matibabu yenye inaendelea. Hata sisters wakuji, madaktari hawayuko hospitalini, hauwezi waona.
Jamaa na marafiki wakipewa jukumu la kuwasimamia wapenzi wao ndani ya hospitali hizo, hata wale waliokuwa hali mahututi wamebaki kwa kudra za Maulana. Hospitali ya Mbagathi jijini Nairobi ikiwa iko kimya, lango kuu likiwa limefungwa pamoja na kuwepo kwa ulinzi mkali ili kuhakikisha kuwa wagonjwa wowote hawaingii pamoja na kamera zetu, ikiwa ni hali iliyojirudia kwenye sehemu nyingi humu nchini. Ila hospitali ya kina mama ya Pumwani inaendelea na shughuli zake, kina mama wakiwa wamo hospitalini japo kwa uchache. Kando na kuwepo kwa wagonjwa wawili watatu waliofika hapa ili kujifungua katika hospitali ya Pumwani, vitanda vingi havina wa kuvilalia, huku hali hii ikitajwa kuathiriwa na hali ya mgomo wa daktari inayoathiri sehemu nyingi humu nchini.
Ni kwa sababu wagonjwa hawaji, wanaogopa, wanadhani ati madaktari wa hapa pia wako on strike, wanadhani ati nurses pia wako on strike, na si kweli.
Nilifika hapa on Sunday asubuhi na kwangu kweli nimepata madaktari wamenihudumia vizuri kutoka kwa labor ward, theater hadi kufikishwa kwa ward.
Hospitali ya rufaa ya Kapsabet ikiwa pia imesalia mahame, utadhani hakuja kuwepo na shughuli kwa miaka mingi, ishara hii ikiwa tosha kwa wagonjwa kutothubutu kukaribia hospitali hii. Mama huyu mkongwe akibakishwa peke yake ndani ya wodi za hospitali ya Bungoma. Wagonjwa wote waliokuwa na pakwenda walishika njia, ikiaminika kuwa hana pakwenda, hivyo basi wahudumu wakijitolea kumwangalia.
Basically she fit because the office at least inamshughulikia.
Imekuwa ni hali ya nani atakayepepesa jicho lake mwanzo, huku wagonjwa wanaojiweza wakitafuta huduma katika hospitali za kibinafsi. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.